Yeah. Bon Starkid hapa eh. Ni mumbese. Mbathila tari. Audio ila sio mchezo. Video ila legitimate. And today kuna interview na Mutisya Maweu Mwene Bench. Stay tuned, my people.
Twende twende bench, twende kuonyesha mahali bench inakuanga. Habari jira keja engo sida ina link.
Oya. Sidai enkop naleng.
Yeah, meet my director Anto. Wewe uko chonjo eh?
Ndio. Uchonjo kabisa.
Magola ziende director wakuno na twemwona.
Ah, vile naona kai.
One wa main Josh na assistant.
Naona wina bon. Taki.
Wona ta ba de na muna ba Bon Starkid.
Nalo.
Sawa sawa. Nawe muna onge ba nake one we mkuiwa meia.
Ni mukui wa mĩio.
Karibuni, karibuni. Huku ni Mlolongo, hapa Paint Hardware. Ni aje? Kule zojo wangu wako wapi leo? Ah, sawa, msalimie. Twende juu.
Ukanewa nyumba buruburu kwa nene. Mutinda.
We, godo kati juu. Karibuni wasee.
Uko ndio bed.
Huku ndio bench.
Ndio bed.
Bench kwenyewe.
Ah, ndani.
Wapi kabamu?
Yani hapo.
Aha.
It is ni pleasure.
Your first time.
Kwa niko.
Tuambie kuna tena la tuko hapa kaye na kuwa kwa tena.
Na kumbuka nilikuwa huko na hoka hapo. Mbona hapo ni ngumu?
Kila kitu iko chonjo, light chonjo, kuna light moja. Chukua hiyo ni nyingine. Waje wana na nini na shu. Oh, sawa. Chonjo chonjo. Ala. Ndizi yote kwetu maana hapa hiyo exactly tena hapa. Leo ndo tiwe tena. Ndio.
Itaruka.
Kabisa kabisa. Exactly. Not our side. Wow. Mundu ambe yakwe bangu.
Okola.
Hiyo lizi kele tukaende basa.
Kufoka.
Kena fisha ni wataona ademu yetu baba. Hiyo ndo tai.
Sio media.
Hapo tai.
Ena.
Imeje.
Lakini benda.
Wewe peta nini wilaya tai hivyo. Hapa tuko Mlolongo na wetu Kitengela. Our pilot is yours truly, Starkid mwenyewe. Hapo ni kwa Moli hapo, simuoni. Hapo ni kwa Wakimani. Wenye mnataka business ya mtumba, bales tunachukuanga hapo. Karibuni. Twende ama. Hapa ni Mlolongo. Ni mahali tunapenda kuja kula sana kwa kibadaski moja inashikanga sana hapo. Kama uliwahi kuishi Mlolongo lazima ujue hapa kwa, unajua kwa Karo.
Okara.
Hapa.
Ujiko karo hapo mbele, ngoja enda polepole uone. Kana shikanga hizo gari zote wamekuja lunch hapo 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 hapo, hiyo hapo ya hapo
Ala. Kuna base fulani tulikuwa tunaenda inakaa hivyo somewhere. Na unajua hizo zinakuwa na food poa sana.
poa fresh hapo wanakaanga kaportion kaportion, wakimaliza wanakaanga ingine, wakimaliza na ugali wanapiga kaportion, always inakuwa fresh and hot.
Ai. Everything is fresh. Yeah.
Hapo tunakujanga hata MC wetu tunakujanga kula naye hapo.
Mambo ya ma restaurants kubwa kubwa huko sasa
Ah, hizi kubwa kubwa, a lot of money na unakula vitu zimekuwa refrigerated, tumbo inaharibika, but hatupachomei.
unaona shida sana. Not fresh.
So Starkid, umesema the next big show itakuwa wapi?
The next show itakuwa around Nairobi.
Aha.
Either Mombasa Road ama ikuwe Eastern Bypass somewhere.
Aha. Eastern Bypass. Utawala hapo JB.
Huko somewhere. Na organize very soon.
Ukiorganize ni tagi. Mimi napenda kuja, mimi napenda ku attend shows alizi kupatia ile morale, unaelewa?
Timu inashughulika vizuri. Yeah, man. Unajua
Najua kuanza kazi ni ngumu na always ukiwa msanii wakati unapanda stage na unaona watu wako nao watakuwa unapata psych.
support. Ay, inakumotivate. Very encouraging.
Unapata psych, yeah.
Lakini upange show, maboys wako wakuchapia tutakuwa around, tutakaa we support na hakuna mtu.
Alafu ikifika hauoni hata moja.
Yote ina kill the momentum of the name ya show.
Kabisa kabisa.
The morale. Yes, inaitwaje?
Hii estate iko hapa. Sine Sabaki, sijajua jina yake exactly, but hapa hii area ni Sabaki. Alafu Signature Mall ndio ile landmark ambayo inajulikana hapa.
Hiyo ndio inakuguide. Kama hujui vizuri Nairobi, you master some building.
Ah,
Kama ni za andika hivi.
Ukiandika ni oh andu makolile ni mautuie kuma wiana. Na itwazia wiko na ni waiwa kwi chances.
Nani eh?
Hata ukiona wana advertise already wamekuanga watu wamesha fanya nini kurefer watu wao.
In the real thing.
Na kama ingine ilifanywa kwa media station ingine kaleta controversy sana hapa.
Lakini kama ni creative.
Akambe kale alafu yue ni tandu methaa na beef onthe kwani wale fuel yangali. This is my favorite petrol station.
Hiyo ni Shell.
Na ni Shell. Hawajanilipa ni wa marketia. Disclaimer. Alafu base yetu hapa napenda hapa ipo 017 hapo and then Signature Mall.
Zile sasa unaweza kupanga music hapo.
Hapa wale walimasa hapa wamedhamini hapa ni kina Wamusi Show, Tom Daktari.
Kwa muziki Main.
Na ni kama Tom Daktari anaishi hapa hivi, namuonanga hapa akitokea sana hapa hapa.
Unajua ni vizuri kuwa na base yako for sure. Kuwa na event ni mara moja.
Ni kweli. Hii ni Sabaki Total Sabaki.
Into Mombasa Road.
Hapa tunaingia Mombasa Road. Mombasa Road inatakanga uingie tu carefully. Watu wanalimangwa hapa sana.
Turn left.
Kwanza rembo zinajiachilianga hapa kujiachilia.
Shaka. Kwena watu break yao majo.
Kwena kabisa kabisa.
Kila mtu ndio complain.
Alama tena immune sawa ina nini? Ina nini na waiti sana.
Cement. Hapa hii ndio imekuwa sasa, imekuwa very most popular joint ya Wakamba, si unajua Captain Lounge.
Happy music
Hapo Benga Music hapo kutoka Wednesday mpaka Sunday.
every day.
Ndio.
Jamaa.
Huyo anaitwa Mwangi. Ana hiyo beast, hiyo ndiye rafiki yangu sana.
Yes.
Hii ndio Namanga, the famous Namanga Interchange. Hapo ukiingia hapo unakumbuka Great Wall. Unajua Great Wall? Great Wall siku hizi imejaa ma Airbnb. Unajua watu wananunuanga manyumba huko zinakuanga cheap, especially ukinunua zikiwa zinaanza.
Eh. Range hapo ni how much?
Range about 30K.
Range 30,000.
3 bedroom, yeah.
Sio expensive sana.
Sio alafu sasa kuna wale watu wamenunua nyumba zao cash huko.
Nini?
So badala ya kurent wameturn into Airbnb. Huko hata ndio tunaenda kukomboa tushutie video, especially music videos kama unataka ya nyumba,
Ziko sawa?
kwa sawa.
Interior. Interior unaweza pigia ngoma full.
Unaweza kuwa uchukua clips za interior then zingine za outside, combine. Inategemea kulingana na theme ya ngoma yako. Kama kuna wimbo ingine tulikuwa tunaongea kuhusu Mwĩao wa Mũsyĩ, tuliimba ya mzee anaitwa Siapake, kwa sababu ilikuwa about Mwĩao wa Mũsyĩ, so everything tulifanyia hapo kwa nyumba ndani.
Ndani. Kuna vile unaweza organize interior full song itoke poa sana.
Yes, ndio. Because kuna sitting room, kuna bedroom, kuna kitchen, na hapo corridor ya
Hiyo. Si nilipigia nini? Ndienda. Ndienda kwa nini interior ya yake. Yeah. Magharibi.
Hii ndio Athi River, mto Athi River. Alafu SGR. Hapa ndio tunanunuanga miti ya kupanda. Famous kwa nursery trees, inaitwa tree nursery kama
Kuna time.
nursery tunanunuanga miti huko na kwenda kupanda ushago.
Kuna time.
Hiyo ni famous Athi River, mto Athi River inajaanga
There was a certain time maji ilikuwa imefika huko.
wakati wa El Nino hata huku kulikuwa kote huko kwa maji.
Yaani hii shell yote ilikuwa imefunikwa na maji.
Ya, kweli. Hiyo ilikuwa serious ya last year. Ilibeba, kuna kampuni iko pale chini ilibeba watu, iliwaosha, iliwakuta kwa go down wote wakafungiwa huko wakaosha.
Iliyoshwa. Ehe.
Nilikuwa naona hii shell ikiwa imejaa maji.
Ilikuwa sama, hata si unaona wana raise, si unaona walishuka, si unaona wana raise, watu watang'oa hiyo wapeleke
Personally nilikuwa hapa mimi, nilikuwa na shoot hiyo siku. Sasa nilifika hapa
wame raise yote.
nikapata gari zipiti, ikabidi sasa nichukue bike ile ball sasa inizungushe hapa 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 Vanilla, ni Vanilla kama
Aha, ni vanilla.
nikashika tena huko mbele Mombasa Road.
Kuna watu walikuwa stranded huko, hata tunawangojea mlolongo nao wamekwama hapa. Hawezi vuka, wanasema hawezi vuka, tunaona kama ni utani.
Ilikuwa simu kubwa sana.
Sasa nikaamua acha nikuje nijionee, tulikuja tukasimama the other side. Tukakuta maji kama maji bana. Unajua hiyo wakati watu walisema kuna El Nino na watu wakapuuza. Wakasema uongo, watu wa metro ni meteorological ni scammers, ni waongo,
Hawaku take precaution. What happened hata kwa kukuonyesha hiyo maji ilikuja.
Keliwalamba bana. Hii ndio famous Vanillas. Huku wakati hata akina Uhuru alikuwa anakuja hapa akiwa hajakuwa president, akiwa na Fidel kijana wa Raila.
Kuna nini hapo?
Ilikuwa joint tu ya jamaa mwingine friend yangu anaitwa Francis Jamai, wa Kitui.
Francis Nyamai.
Ndio mwenye hiyo Vanilla, Zenam Vanilla, hiyo ni brand yake. Hata aliamanga huko na bado kunaitwa Vanilla.
Haiko tena.
Hii nayo ni Portland. Hii ni Portland Cement Blue Triangle. Sisi tukiwa watoto kulikuwa na kilabu ilikuwa inaitwa Blue Triangle ya this Portland. Ilikuwa famous. Ilikuwa inacheza National League alongside kina Gor Mahia, Mumias, nini sio Mumias, AFC Leopards there.
Wapi? Oh, football club.
Ilikuwa ya Blue Triangle sponsored by the company. Ilikuwa kali sana. Ndio ilitoa watu kama kina Douglas Mutua wakaingia kwa Harambee Stars.
Lakini football kwa priority sana.
Nini?
Football.
Ah, football unajua ni ndio the most popular sport world over, worldwide.
Hawezi compare football na music. They should show the same same nini kwa music.
Unajua football ni kitu, it's an organized industry. Naelewa hivyo.
Sio kama usanii.
Usanii kwa nchi zingine ni organized, lakini kwa nchi zetu hizi developing countries kama Kenya, music is the most disorganized. Hata hii mitandao imekuja at least ikafanya nafuu, acha tu. Ilifanya nafuu ikakuja ikatu organize. Wakati wa kuuza kaseti na music River Road na CDs, hey, wewe unatoa CD zako na ukitoka tu hapo Muthurwa unakuta ikiimba, umetoka ndio uko na master, ndio umedabu tu kupeleka, lakini before tuseme unataka kuteremka Machakos na unapitia hapo karibu na Muthurwa uchukulie ngari hapo Country Bus, unakuta inaimba na inauzwa 30 bob na hakuna kitu na kwanza ukashautia hapo wenye walikuwa wanauza.
Ishachezwa. Unapata ngoma yangu inaimba. So YouTube imetusaidia kama wasanii.
Haya, imetusaidia sana. Unaona ile ilitusaidia kidogo ni Skiza, then YouTube sasa ikakuja. Unajua hiyo ni global. YouTube inakusaidia aje? Kwa sababu kuna mtu ako majuu ataview ngoma yako na ni legit ile yako, na hiyo view ya add up kwa revenue yako. Mbeleni ulikuwa unakuta kwamba mtu kama huyu ako majuu akitaka ngoma yako atapata pirate. Kwa hivyo hiyo hutapata anything kutoka kwake. Unaona?
Sasa ni international.
And then now ilikuwa tukiuza music, ukiuza cassette ni hivyo, umeuza na ni hivyo, huyo mtu atarudi kununua tena ama atasave kwa kompyuta yake.
Like hakuna
Lakini sasa hiyo ukiweka music kwa YouTube, nikitaka hiyo ngoma yako naingia tu kwa YouTube.
the only way ungepata, and the only way ungepata pesa kulikuwa na music kitambo ni either hizo cassette ama live music.
Nikitaka narudi tena hapo na kuview. Ama live band.
Na hizo nini hazikusaidia sana. Juu sasa unatoa inapigwa pirate.
Asikusaidia. Unaona wale walianza anza walipata tu pesa, lakini unaona kama hakungekuwa na piracy, kungekuwa kila single copy inauza mwenyewe anapata kitu.
Ingeuza. Inaenda Kenya.
Mtu kama Kativui alikuwa angekuwa bilionea, Ken wa Maria angekuwa bilionea, wangekuwa hata wameoni ma estate yao.
They really did nice job wao.
Because hiyo wakati ndio sasa ngoma zao zilikuwa top, they were doing well, but the money was going elsewhere. Na ikakuja kukaingia cartel, ikawa sasa kuna cartel ambao unajua kulianza tug of war ya producers wa kipindi hiyo na the artist wale self recording walianza kujirekodi.
Inashughulika na hizo za
Sasa producers wakawa na sabotage hao artist, hata wanawazimia kule kwa airwaves wasipate airplay huko kwa stations. Sasa naye pirate akaingia akagonga both the msanii na the producer. Kwanza producer hao wakaenda home for good, never to come back. Mzigo ukaremain na msanii, naye msanii yule focus. Unajua wasanii wengi unaonanga wako na majina kubwa by then, ingekuwa ni sahihi angekuwa na majina because sahi wa lazy. Ni producer alikuwa anawatengeneza,
anawa marketia kila kitu.
anawamarketia kila kitu, anafanyia promotion. Wao ni kuenda studio na kulipwa. Unaenda studio, ukitoka studio umeshalipwa.
So unachia producer hiyo ngoma anashare yeye.
Sasa naye producer anaweza kupatia 40,000 one off na hutawahi kurudi huko, lakini akiitoa that very morning anauza 2000 copies.
Inampa more than two.
Hiyo ni around 200,000 na hutawahi kurudi kwake umuulize chochote. Na wewe ukitoa yake, first of all you hauna pesa, hutapata the best quality na at the same time utapata ile promotion unataka, ile airplay unataka. So unakuta kwamba hiyo iko na limitations mingi sana.
Muziki umekuwa na challenges kutoka kitambo.
Ah, kabisa.
Since the start.
Hao ni makarao sasa wanakula. Unaona huyo kashapata huyo jamaa. Akiona karoli hivi kangari kanakaa commercial, I mean commercial, hiyo ni food. Ukiona Probox Niliuza Probox yangu juu kwanza hapo nilikuwa naishi Kitengela. Hapo nilikuwa siwezi pita.
Unasema
Wamenisimamisha jana, leo wananisimamisha, wananiitisha license. Mpaka siku moja nikauliza hii license mnaitishanga nini na mliona jana, nikawaachia nikaenda.
kaeni nayo, nikikuja mkiniona mnarifaa.
Mmoja akakuja kuniambia, mkubwa, hii ngari ndio inakuchomea.
Lakini kwa nini huwa Probox inachoma zaidi hivyo?
Inabeba vitu mbaya mbaya, chang'aa, muguka, yaani biashara tu.
Wewe ni biashara nani?
Illegal.
Probox na matatu they are the same category.
Ah.
Hiyo ndio chakula ya watu.
Ingilia hapa ndio tupite.
Unaenda wapi exactly?
Nilikuwa naenda, acha nikuonyeshe. Sio mbali sana, nishafika hata.
Juu mimi yule mtu tamiti hapa nyuma, wewe tuende nitarudi.
Sawa.
But nataka kwenda Equity.
Oh.
Nataka kwenda Equity ni sort out checkbook yangu. Ndio sasa nikuje pande. Hello guys, tumefika Kitengela, tumetoka show na Starkid. Acha tufike hapo, nitakuwa nikiwa update what's happening.
Yeah. Make sure you watch.
Make sure you watch and subscribe.
Make sure you watch and subscribe.
Yes. Tuko na friend wa Bon Starkid hapa.
Yeah. Saki.
Shout out
Lucas mwenyewe.
Lucas mwenyewe.
Eh.
Ni msanii pia.
Kijana Lucas.
Ehe.
Kijana Lucas is my friend.
Ni best yake tu.
Okay.
Yeah.
A friend.
Tumetoka mbali na yeye.
Mmetoka mbali eh?
We've been in this thing.
Na msichoke kuendelea. Okay.